Ndugu zangu wawili, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Natembeya, ambao wametukaribisha hapa leo. Wakati tulikuja hapa Chwele, tulipigwa mawe hapa, hata tukarudi njiani, watu wetu wengine wakaumia. Na niliambia wakati huo ilikuwa imepangwa na kiongozi mkubwa kutoka pande hii. Leo nafikiri labda Roho Mtakatifu amemguza akubali kwamba sisi tuongee na ndugu zetu hapa katika area hii ya Chwele. Pili, nimekuja nikiandamana na viongozi kutoka Kisii mahali nimekuja. Mheshimiwa Ben Momanyi ndio huyu, Mheshimiwa Kemosi ambaye pia ni national chairman wa chama chetu cha Jubilee ndio huyu wako hapa, na wengine hapa Chwele. Nyinyi na sisi ni ndugu na dada, na kwa sababu nchi yetu hii ni nchi ya kidemokrasia na tumeamua tutakuwa na vyama vingi, tutashirikiana na tueneze demokrasia hapa na kwingine kote katika Jamhuri ya Kenya. Yale tunakashifu ni kwamba serikali inaingilia na kusumbua watu ambao wanajieleza na wanaongea na wananchi. Sasa nigeukie safari mbili, mambo matatu ambayo amenileta hapa. Kwanza, sisi tumekuja hapa ndugu zangu wananchi kuwatembelea, kujuana na nyinyi, na mimi kwanza kwa kibinafsi kuwaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu tumeanza safari ya kutafuta uongozi wa nchi hii, na nyinyi ndio wakubwa, nyinyi ndio mko na kadi ama namna gani? Nyinyi ndio wakubwa. Sisi tutawaandikia barua ya kuomba kazi. Sasa nyinyi ndio saa, nawaita dear sir. Barua yangu inakuja dear sir, watu wa Chwele. Sasa I am applying for the job hiyo ya kuwa president wa nchi. Dear sir, muniangalie vizuri na mnajua rekodi yangu. CV yangu ndio hiyo. Mlijua vile tulipangana wakati tulikuwa kwa Ministry of Education. Na mnajua mimi sichekangi na kazi, si mnajua hivyo? Ikifika wakati huo mkiona barua yangu nimemaliza hapo chini nikasema yours faithfully Fred Matiang'i, munipee kazi ama namna gani? Lakini nitapitia kwa kikao hiki chetu hiki cha United Opposition, tuongee vizuri na hawa ndugu zangu na dada, na ninajua kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakubaliana. Nimalizie mambo mawili na tafadhali munisikize kwa hii, kwa sababu ni mambo hatari sana. Kwanza, kwa maoni yangu mimi, na ninasema hivi hadharani, tunaheshimu serikali na tunaheshimu viongozi wetu. Hata tukifanya siasa hii vile tunafanya, umoja na amani ya nchi yetu ndio muhimu zaidi, na tunawaheshimu sana viongozi wetu.
Hebu pia nipatie hiyo one term, alama ya one term, hiyo alama ya one term, one term, one term. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naitiri harambee! Sasa tunaenda kwa principals, na nataka tuanze na His Excellency Stephen Kalonzo kwa ufupi, sababu bado na mikutano.
Chwea. Wangapi wamesikia Ludeki Chweya? Kwa hivyo hapa tulifanya hata harambee kwa kanisa ya Wabukonyi PAG. Alafu nikafanyia wasichana wetu Naitiri Girls, nikawafanyia harambee. Niko ni nyumbani, siko nyumbani.
Tukiamua tuende ruti moja kuna makosa? Kwa hivyo tumekuja leo, Wakenya wote wameamua kwamba serikali ya Ruto imekuwa serikali dhalimu na ni lazima aende nyumbani one term. Kwanza na bahati kwamba wananchi wanataka akamilishe one term, angeshukuru wananchi sana vile anaendesha nchi, kusema shida zote tangu tuingie, hata tumetoka Chwele mwaka jana walipanga magun, sasa hakuna tofauti ya polisi na magun, hujui nani gun nani polisi. Kwa hivyo hiyo kutokuwa na uadilifu wa kisheria ni makosa makubwa sana, lakini yale yameshinda yote makosa ni kuimport ugonjwa unaitwa Ebola. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hiyo ugonjwa tunaisikia upande wa DRC na upande wa Uganda. Kama alikuwa na nia ya kusaidia watu wa Marekani, wangeanzisha kituo badala ya kuleta kwa askari jeshi yetu waangamie na nyuki, wangepeleka wao karibu na Uganda mahali wameripoti visa 16, ama huko DRC kwenyewe wasaidie watu wa DRC. Lakini kuleta ugonjwa wa Ebola Kenya ni kuonyesha hiyo serikali haijali maslahi na maisha ya wananchi wake. Kwa hivyo tumekuja leo Naitiri tuambie kumekucha. Tuseme tutaungana sisi zote pamoja hapa na muenzi ndugu yangu Eugene Wamalwa ambaye tumetembea naye miaka 4, hata wakati wa Raila tukiwa na Raila. Si baba amelala? Si mimi nilikuwa na Raila miaka hiyo 15. Alafu Ruto anasema huyu Kalonzo amekuwa huko miaka 40. Ni kweli nimekuwa miaka 40, lakini sijafanya wizi kama ule ambao hii serikali ya Ruto inafanya. Na lazima tukomboe nchi yetu, tulete heshima. Nyinyi Bungoma County muko na population kubwa ya watu 1.6 million. Na wale vijana ambao wamejiandikisha juzi kama wapiga kura ni 62,000. Tunasema msikome, muendelee. Mkiona kuna mtu ambaye atachukua kura achukue, ndio aje ajikomboe. Hatuwezi kuwa na rais anasema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Vijana oye! Vijana mpo? Na mwenzi pia ndugu yetu hapa gavana ambaye amesimama imara na kusema la. Mbaluya akisema tawe ni tawe, ama sivyo? Kwa hivyo gavana Natembeya, tunakushukuru pamoja na mwenzetu hapa ndugu yetu huyu, na tunasema tutasimama pamoja pamoja. Hii timu iko hapa, kila mmoja anaweza kuwa rais. Mimi mwenyewe nimezoea kusupport Raila, si namna hiyo hiyo miaka yote. Now you know you spoke something, Mheshimiwa Governor Natembeya, kwa kanisa. You talked about selflessness. Na watu kukaa chini na kusema tuwe timu moja. Kwa hivyo mimi ni mstari wa mbele kuhakikisha tunashinda huyo jamaa. Kama na Eugene Wamalwa, mimi nitamuunga mkono. Si namna hiyo? Kama ni Natembeya, nitamuunga mkono. Kama ni JB Muturi ambaye alikuwa wakili mkuu wa serikali, alikuwa spika kama Weta, hata mtoto wake akatekwa nyara na akasema yeye hataki hiyo maneno ya kukaa kwa serikali ya wauaji. Kama ni JB Muturi, chairman wa ama presidential leader wa Democratic Party ile ya Kibaki, tutamuunga mkono. Kama ni Fred Matiang'i, zote tutamuunga mkono. Kama ni Riggy G, hata yeye anaweza kuendesha Ruto, atawaambia kama serikali kama baiskeli ya kuibiwa. Kwa hivyo hii team tutakaa pamoja. Wangapi wanasema tukae pamoja? Na kama mmoja wetu atathubutu kuharibu nia za wazalendo wa Kenya ambao wanataka timu hii ikae pamoja, kwa sababu hii timu ikikaa pamoja hakuna Ruto anaweza kuchaguliwa, atakuwa ameenda nyumbani mapema. Kwa hivyo na nia yetu ni moja.
Ukombozi wa Kenya. Sema komboa Kenya. Komboa Kenya. Asanteni kwa sababu ya safari ni ndefu. Wacha nikomeshe hapo na nitarudi Naitiri. Mnataka nirudi? Nitarudi Naitiri na mimi ni rafiki ya Bungoma yote yote, hata nilifanya Mabanga Declaration na mimi nikaanzisha tourism sector. Hamjui kwamba Mount Elgon kuna maajabu pale Mount Elgon, the Elephant Caves. Ukiingia huko unaweza kwenda kilomita 10 mahali ndovu alikuwa anakuja kutafuta chumvi, mpaka huko Sitatunga upande ule wa tukipita Kitale. Kwa hivyo Mungu abariki. Mtu mmoja anasema ile mbuzi ni one term. Asanteni sana, thank you.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa tumebaki na principals watatu, lakini nitambue wabunge walio hapa. Hatutakuwa na nafasi muongee, watambue tu kwa haraka. Mheshimiwa Mwafrika kutoka kule Nairobi, makofi kwake. Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka kule Makueni, makofi kwake. Mheshimiwa Kitute amekuja hapa kuwa nasi, makofi. Mheshimiwa Wakili Ndegwa Njiru ametetea majenzi, wakili mwenzangu hapa. Tuko na Swale wa Wiper pia ako hapa. Tuko na Mheshimiwa Ben Momanyi, gavana ajaye, na hapa tuko na ndugu PK Salasya. Nafikiri Bwana Salasya, kwa niaba ya wabunge, neno moja tu kwa niaba ya wabunge. Hii ni hapa.
Serikali inakuja, mnaona serikali inakuja hapa, ndio kuna serikali. Mkiona Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mjue Western iko hapa. Mkiona Mheshimiwa Natembeya, serikali iko hapa, na tutakuja kuongea mengi tukikuja, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kutoka Ukambani tunaelekea Embu kwa JB Muturi. Tafadhali neno moja JB kutoka Embu, na huyu ndio mkubwa wa DP chama ya Kibaki.
Naitiri oye! Hapa Naitiri mmeamua? Mumeamua? Mambo ya Kasongo namna gani? Eh? You want me to put the question? Eh? Hapa niulize. Wale watu wanasema Kipchirchir Arap Ruto ni one term. Will as many of that opinion say aye? Will as many of the contrary opinion say no? The ayes have it. Kwa hivyo Kasongo ni one, na niko na sababu moja tu, watu wa Naitiri, kwa sababu mto anaenda analeta sukari kutoka Mauritius na kutoka Brazil, inaletwa pale Mombasa, inakaa mpaka inaoza, lakini hata kama imeoza inatolewa pale, inaletwa kwa factory hapa Kisumu, inaitwa Kibos. Sasa huyo mtu anajua kwamba kuna wakulima wa miwa katika Western Kenya na Nyanza. Sasa ndio mimi nataka kuwauliza, jameni, mtusaidie huyu mtu, tumwambie 2027 enda ukaombe kura kule Mauritius, na huyo ama uende ukaulize ukaombe kule kule Brazil, kwa sababu hapa tunasema tawe tawe, William Ruto tawe.
Asante.
Asanteni sana ndugu zangu.
Sasa tunaleta Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, presidential candidate wa Jubilee Party. Karibu, karibu ndugu Fred. Bado tuna mikutano miwili, tukaze, tukaze.
Naitiri, hamjambo? Hamjambo tena. Nisalimie hivi salamu za undugu kutoka pande hii ya Naitiri. Asante sana. Nimekuja nikiandamana na mwenyekiti wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Kemosi, na viongozi wengine wa Jubilee. Mambo mawili, sisi tumeungana, ndio nitamsalimia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Viongozi wa chama chetu cha Jubilee. Ndugu na dada, wakati tulikuwa kwa serikali tulileta Linda Mama, tulileta through free primary education, free day secondary education. Hiyo iko ama haiko? Imeharibiwa na hawa, isn't it? Sasa ndugu zangu, niwaambie tu kwa upole na unyenyekevu, tumekuja hapa kuomba kwa unyenyekevu. Nyinyi ndio wakubwa, nyinyi ndio mko na kura. Mwaka ujao Mwenyezi Mungu akitujalia, tuingie pale kwa debe, tubadilishe uongozi wa nchi yetu, kwa sababu hii shida wametuletea inaonekana kazi imewashinda. Wangapi wanakubaliana tutabadilisha mwaka ujao? Tutabadilisha, tutabadilisha. Na sisi sote pia tunawaunga mkono pale. Tumetoka Kisii, nimekuwa hapo juzi na ndugu zangu Wamalwa na natembea na akina Muturi na Riggy G na Kalonzo. Tunataka kutembea safari hiyo ya kuleta Kenya mpya, ya kusaidia Kenya mpya. Mungu na awabariki na asante sana.
Asante, asante. Sasa sababu ya muda, tuna mnenaji mmoja tu, na tuseme hivi, watu wa Naitiri, munakubali hii timu tutembee pamoja? Chama chetu cha DAP, chama cha Jubilee, Wiper, DCP, DP, munakubali tutembee pamoja na tutoe mtu mmoja, tuunde serikali, Kasongo aende nyumbani, tupunguze ushuru, tupunguze umaskini na ufisadi. Wangapi wanasema twende one term, one team, one team, one term? Sasa mnaleta man Riggy G mwenyewe. Asante sana, thank you.
Kuzo. Hi cousin. Hi Makuzo. Makasi ni wapendane wasipendane? Makasi ni watembeleane wasitembeleane? Makuzo watafute serikali. Asanteni sana watu ya Naitiri. Riggy G amefika hapa, Riggy G mwenyewe kuona makuzo wake. Hakuna mtu hana kazi ni yake. Nimesikia Kasongo analalamika ati anasema kwa sababu tuko na mkutano Kitale, tuungane Rais Mwai Kibaki na marehemu Kijana Wamalwa, tulipata madini, miungane pale kwetu. Huyu Kasongo nimemsukuma, analia baba na mimi kuja pole, mimi nikachukua microphone. Kijana yangu anaitwa Methu, mnamjua, ile iko na manywele ya Mau Mau, akamwangalia Kasongo, nyinyi munaheshimu Kasongo, lakini ya Kasongo, nyinyi munaheshimu Kasongo, lakini amekuwa mtu.